Na leo tupo kwa Kavesu bondeni huku Tabata. Neno la leo tutaenda kumwambia, unaenda kumsifia mchumba wako au mpenzi wako kwamba wewe ni mzuri kama ua la uwaridi, unazama na kuchomoza, kwa lugha ya Kiingereza. Twende sasa tukaongee na wananchi. Jamani, wananchi wanakimbia. Sawa basi, njoo. Njoo. Naam, e bwana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Unyama?
Nyama sana.
E bwana, hichi ni kipindi cha kuelimisha na kufurahisha. Kwa hiyo utajibu vyovyote unavyotaka wewe, eh? Hivi nataka umsifie mchumba wako kwamba wewe ni mzuri kama ua la uwaridi, unazama na kuchomoza, nasikia raha, kwa lugha ya Kiingereza. Jaribu.
Kwa lugha ya Kiingereza si hatujasoma bwana.
Eh.
Kiswahili bwana.
Sema hata hivyo hivyo tu, yani hizi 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 mpenzi hizi, yani hivyo hivyo tu.
Pumbavu sana wewe.
E bwana, sio poa. Twende sasa kwa Baba J. Baba J once again. Baba J once again. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
E bwana, nahisi umelisikia swali, leo nirudie.
Ah, nimelisikia vizuri tu.
Ya, wewe sasa naomba umwambie Mama J kwa lugha ya Kiswahili.
Eh.
Ya Kiingereza.
Kiingereza hapo kipengele.
Yaani ujibu vyovyote unavyotaka wewe.
Kivyovyote sasa mimi nitajibu Kisambaa.
Hivyo hivyo.
Nza kumaindi mia sina kulabu.
Pumbavu sana wewe.
Naam, leo tupo na brother huyu hapa. Vipi hali bwana? Fresh. Unyama? Kama kawa. Nataka umsifie mama mtu wako ukimwambia kwamba wewe ni mzuri kama ua la uwaridi linazama na kuchomoza kwa lugha ya Kiingereza. Hata hivyo.
Pumbavu sana wewe.
Yaani vyovyote unavyotaka wewe kujibu. Nakubali. Eh bwana, hichi ni kipindi cha Swahili and English, na mpaka wakati mwingine mimi ni Kaugacomedian. Weka comment yako, weka maoni yako katika hichi kipindi.